Sabahalheri wanafunzi, karibu katika kipindi cha Kiswahili. Hapo awali tuliangazia kuhusu vielezi, tulihitimisha vielezi na nilisema vizuri, vielezi ni maneno yanayotoa habari kuhusu kitenzi, ni maneno yanayoeleza zaidi kuhusu kitenzi, kivumishi na kielezi kingine. Tuliangazia kuhusu vielezi vya namna au jinsi. Vielezi vya namna hivi ni vielezi ambavyo vinatoa ufafanuzi kuhusu jinsi ama kitendo, jinsi kitendo kilivyofanyika. Vile vile vielezi vya mahali hujibu swali wapi, sokoni, nyumbani, shuleni. Vile vile kuna vielezi vya wakati, hujibu swali lini, kesho, juzi, jana, mwaka kesho, mwaka jana, leo, Ijumaa, Jumatatu, jioni, asubuhi, adhuhuri. Yote ni vielezi vya wakati. Kwa hivyo leo tunaangazia kuhusu visawe. Visawe ni maneno yenye maana sawa. Visawe ni maneno yenye maana sawa, maneno yenye maana sawa. Kumbuka ya kwamba kuna maneno mbalimbali ambayo yana maana sawa. Mifano baraste. Baraste ina maana sawa ni barabara, tariki. Uweze ukasema baraste, barabara, tariki. Hayo yote ni sawa, visawe. Vile vile kuna tadhima. Vile vile kuna tadhima. Tadhima maana yake ni heshima, adabu, tafsida, staha. Hizo zote ni na maana, zina maana sawa. Vile vile kuna daktari. Daktari, jina jingine la daktari ni tabibu, mhazigi. Daktari au tabibu au mhazigi, maneno haya yote yana maana sawa, waweza ukatumia moja. Vile vile kera. Kera inaweza kuwa maana udhi, kiri. Mbwa huyu alinikera, mtoto huyu alinikera, aliniudhi. Kiri, udhi, kusumbua, yani kera, udhi, kiri. Vile vile kuna simanzi. Simanzi maana yake ni machozi. Jitimai, simanzi. Simanzi, jitimai, yani kutokuwa na furaha. Nilikuwa na simanzi si haba nilipopata habari za kifo. Nilikuwa na simanzi si haba. Majonzi, jitimai, kutokuwa na furaha. Vile vile aibu, maana nyingine la aibu ni haya, tahayuri, soni, fedha. Tahayuri, soni, haya, tahayuri, soni, aibu, haya, tahayuri, soni, fedheha. Aibu, haya, tahayuri, soni. Vile vile kuna tahadhuri, fedheha. Fedheha hapa itakuwa fedheha, fedheha. Vile vile kuna wajihi. Wajihi, sura, uso, sura au uso. Wajihi, sura au uso. Wajihi wake ulikuwa unang'aa zaidi. Vile vile kuna afya. Jina jingine la afya ni siha, zihi, rai, nguvu, uzima. Nakuwa na siha njema, zihi, rai, nguvu, uzima. Vile vile nishati. Unaweza kusema afya, siha, zihi, rai, nguvu, uzima. Haya yote yana maana sawa. Vile vile stadi. Stadi ni pingwa, mtu ambaye alibobea kuhusu jambo fulani. Tunasema stadi, yeye ni stadi katika lugha ya Kiswahili, maanisha kwamba yeye ni pingwa, farsi, yani mweledi, yani pingwa amepopea sana katika bahala fulani, anajua sana, yani pingwa, yeye ni mweledi, yeye ni farsi, gwiji, mtaalamu. Gwiji, mtaalamu. Haya yote ni visawe. Unaweza ukasema yeye ni stadi katika mchezo, pingwa, farsi, mweledi, gwiji, mtaalamu. Yeye ni gwiji, amekuwa mwanafunzi gwiji nchini Kenya, yani stadi, pingwa. Vile vile kuna busara. Busara, au waweza ukasema hekima, akili, tabasuri. Busara, hekima, akili, tabasuri. Yeye ana busara, busara zake Zilimwokoa hatarini, akili zake. Mtu, unaweza kusema mja, adinasi, mwanadamu, mahuluki. Haya yote ni visawe. Unaweza kusema mtu, mja, adinasi, mwanadamu au mahuluki. Vile vile kuna kasoro. Kasoro, jina jingine la kasoro ni hitilafu, walakini, doa. Kasoro, hitilafu. Kuna hitilafu katika mtandao leo, hitilafu, walakini, doa, yani kasoro. Taksiri, vile vile waweza kusema taksiri. Ukuta, jina jingine la ukuta ni kiambaza. Jina jingine la ukuta ni kiambaza. Waweza kusema ukuta au kiambaza. Alama, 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 alama ama doa. Alama, doa, ishara, dalili, taashiria, taashira. Alama yani signs, doa, ishara, dalili, vile vile taashira. Haya. Vile vile kuna dawa. Dawa hii ni kesi au mashtaka. Kesi au mashtaka, dawa. Kesi au mashtaka, mashtaka au kesi. Vile vile kuna cheo, mamlaka, madaraka, dhima, wadhifa. Cheo ni madaraka, wadhifa au dhima, yani cheo, daraja. Cheo, mamlaka, madaraka, dhima, wadhifa. Cheo ni cheo. Vile vile kuna dhahiri, dhahiri, dhahiri shahiri, wazi, yani bayana kabisa, hadharani. Aliongea, alielewa dhahiri shahiri kuwa mwendatezi na omo marejeo ni angamani, yani alielewa bayana, alielewa bayana, wazi, hadharani. Hongo, jina jingine la hongo ni rushwa, mlungula, kadongo, chichiri. Haya yote ni maneno yenye maana sawa na hongo. Vile vile waweza kusema hata chai. Rushwa, mlungula, kadongo, chichiri. Badala ya kusema hongo waweza ukatumia maneno haya mengine, yote yana maana sawa. Vile vile kuna hamaki. Hamaki, kasirika, ghadhabika. Alikuwa amejawa na hamaki si haba. Alikuwa amejawa na hamaki si kidogo. Alikuwa amekasirika, alikuwa ameghadhabika kabisa kuhusiana na matokeo duni. Alikuwa ameghadhabika kabisa kuhusiana na matokeo duni. Gereza, jina jingine la gereza ni jela. Waweza kusema jela au gereza. Vile vile duni. Duni ni kitu kibaya, nyonge, dhalili, hafifu, dufu. Duni, Nyonge, dhalili, hafifu, dufu, hayo yote ni visawe. Fadhili, Fadhili, wema. Fadhili ni wema, hisani, ukarimu, jamala. Sitaweza kusahau wema alionitendea mtu huyo. Hisani, ukarimu, jamala, yani wema, wema hauozi, wema, fadhili. Unaweza kusema fadhili alionitendea fadhili. Vufu, bufu, fu, buburu. Vile vile kuna bahili, mchoyo, mtu ambaye ni mkono birika. Unaweza ukasema bahili, mchoyo, mkono birika. Bahili, mchoyo, ambaye hapendi kutoa, huitwa bahili au mchoyo, au mchoyo. Haya, tunaendelea visa maneno mengine yenye maana sawa. Haya, nambari 25. Nambari 25, chakula. Jina jingine la chakula ni mlo. Vile vile kuna pesa. Jina jingine la pesa ni darahima. Wakasema darahima, koma ngwenje, koma fedha, fedha, darahima, ngwenje, fedha. Uweza hata ukasema fulusi. Haya yote ni maana sawa, ni visawe vya neno pesa. Vile vile kuna bradhuli, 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 bradhuli. Bradhuli inamaanisha Mjinga, zuzu, unaweza kusema mjinga, zuzu, bwege, zuzu, mjinga, bwege, bwege, zuzu, zuge, juha, jinga, unaweza ukasema juha. Haya yote yana maana sawa. Baradhuli wewe, jinga wewe, zuzu wewe, bwege, juha, haya yote ni visawe. Vile vile kuna adhari. Adhari, adhari, maana nyingine ya adhari ni dosari. Maana nyingine ya adhari ni dosari. Adhari uweze ukasema adhari, dosari, doa, kasoro. Doa au kasoro au kasoro. Vile vile kuna mpagazi. Mpagazi, mpagazi, mpagazi. Jina jingine la mpagazi, mpagazi ni hamali. Hamali, hamali, mpagazi au mchukuzi. Mpagazi, mpakazi, mchukuzi. Haya yote ni visawe. Unasema hamali, mpagazi, mchukuzi, vyote ni visawe. Vile vile kuna rika. Rika, jina jingine la rika ni umri au hirimu. Unaweza ukasema umri, rika, umri au hirimu. Rika, umri au hirimu. Fikiri, fikiri, jina jingine la fikiri, fikiri, waza, fikiri, waza, dhani, tafakari, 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 vile vile dhani. Hayo yote ni visawe. Fikiri, waza, tafakari, dhani. Nilikuwa ninawaza kuhusu jambo fulani, nilikuwa na tafakari, nilikuwa na dhani, fikiri, vyote ni visawe. Vile vile uliza, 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 uliza. Neno lingine lenye ina maana sawa na uliza ni hoji, hoji au saili. Nilimhoji, nilimsaili jinsi alivyopita mtihani. Nilimhoji jinsi alivyopita mtihani. Nilimsaili, nilimuuliza. Vile vile kuna ndoa, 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 nikaha, harusi, nikaha, harusi, nikaha, harusi, hizo sasa. Ugali, ugali, jina jingine la ugali, ugali, sima. Jina jingine la ugali ni sima. Unaweza kusema ugali, sima au mpondo. Ugali, sima au mpondo. Ugali, mweliwa, sima, mweliwa au mpondo. Nambari 34 na 5. 35, kuna kapera. Kapera, jina jingine la kapera ni mseja. Jina jingine la kapera ni mseja. Vile vile kuna msichana. Kuna msichana, jina jingine la msichana ni binti, kidosho, mwari, kipusa. Binti, kidosho, mwari, kipusa, banati. Banati. Hivi vyote ni visawe. Vile vile kuna mvulana, jina jingine la mvulana, mvulana, Waweza ukasema mvulana, ghulamu, mvuli, jana dume. Mvulana, ghulamu, ghulamu, mvuli, jana au jana, jana dume. Mvulana, waweza ukasema mvulana au ghulamu, mvuli au jana dume. Vile vile kuna shamba. Jina jingine la shamba, jina jingine la shamba ni konde, konde au mgunda. Jina jingine la shamba ni konde au mgunda. Kisawe cha neno shamba ni konde au mgunda, kombe, mgunda. Vile vile kuna runinga. Jina jingine la runinga ni televisheni. Jina jingine la runinga ni televisheni. Vile vile redio. Jina jingine la redio, jina jingine la redio ni rungoya. Uweza ukasema redio au rungoya, maneno yenye maana sawa. Jina jingine la redio rungoya. Vile vile kuna faslu. Faslu, faslu, jina jingine la faslu ni sura au mlango. Faslu, sura au mlango. Vile vile kuna kimemeshi. Kimemeshi ni nini? Kimemeshi ni dikoda. Kimemeshi, dikoda. Jina jingine la dikoda ni kimemeshi. Kimemeshi. Vile vile kuna kitenza mbali. Kitenza mbali, kitenza mbali. Kitenza mbali nini? Kitenza mbali, kitenza mbali ni rimota au kitenda mbali. Rimota, rimota, kitenda mbali. Jina jingine ni kitenda mbali, kitenda mbali, rimota, kitenda mbali au kiunga mbali. Kiunga mbali, rimota, eh? Naweza kusema kitenza mbali, rimota, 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 kitenda mbali au kiunga mbali. Vile vile kifo. Jina jingine la kifo, kifo ni mauti. Jina jingine la kifo ni mauti, mauko, mnaya. Mauko au mnaya. Maiti, mauko au mnaya. Vile vile rafiki, sawa cha neno rafiki. Rafiki, jina jingine la rafiki ni waweza ukasema sahibu, koma, uweza ukasema mwandani, mwandani wangu. Uweza ukasema somo, sahibu, mwandani, somo, mbuya, mbuya, mbuya. Haya yote ni visawe. Sema sahibu, mwandani, somo, mbuya, mbuya. Tarakilishi, jina jingine la tarakilishi, jina jingine la tarakilishi, tarakilishi ni kompyuta au ngamizi. Ngamizi. Tarakilishi ni kompyuta, pia huitwa ngamizi. Ngamizi. Vile vile kuna mnyama. Jina jingine la mnyama, mnyama ni hayawani. Hayawani. Jina jingine la mnyama ni hayawani. Hivi ni visawe, maneno yenye maana sawa, maneno yenye maana zaidi ya moja, maneno yenye maana kunradhi, maneno yenye maana sawa. Kumbuka ya kwamba nimeangazia visawe 46, 47, na unafaa kuyapitia kazi hiyo vizuri ili uweze kuelewa bayana, na Nitawatumia. Kwa hayo nawatakia siku njema.